Amekukosea nini kukufanya uwe na kazi? Amekukosea nini? Amekutenda dhuluma gani hata umlipe kwa maovu? Amekukosea nini? Amekukosea nini? Mungu amefanya vibaya kukuumba mwanamke uwe mzuri hivyo na maumbile hayo? Malipo yako ni kufanya uasherati sasa na uzinzi? Ndicho unachomlipa Mungu hicho? Mungu amekosea kukufanya mwanaume uwe hivyo ulivyo, na malipo yako sasa ni kutumia mwili wako kuuchezesha dansi. Ndio malipo unampa Mungu. Amekufa wangapi? Huenda ni ndugu zako, huenda hata ni ndugu zako, huenda ni watoto wako. Nakumbuka mwanangu yule alifariki, mtoto wako amefariki, wewe umebaki. Mungu ametenda jambo gani baya kwako hata unamlipa hivyo? Kweli watu wengine wamekuwa wanatafuta mtoto, wanazunguka huko na kule, miaka nenda rudi. Wewe umepata ujauzito, unatoa mimba. Oh, ndivyo unavyomlipa Mungu hivyo? Ndivyo unavyomlipa Mungu hivyo kweli? Je, mnamlipa Bwana hivi? Je, mnamlipa Bwana hivi? Wako watu wengi wamefukuzwa kazi, wanatafuta kazi, wanahangaika waipati, lakini wewe unaendelea na kazi. Mungu alivyokufanyia mema haya, amefanya vibaya, na sasa anachukua mawe mazito kumrushia, kumpiga kwa kufanya dhambi za kila namna na kuipenda na kuzipenda nasa za dunia hii. Amekukosea nini? Nimewafanyia dhuluma gani? Nimewachokesha kwa, nimewachosha kwa namna gani? Nimewatenda nini? Nimefarakana nanyi kwa namna gani? Nimefanya makosa kuwafanya muone uzima? Oh, saizi tunapozungumza wako watu wanalia Muhimbili, wana msaada, hata wanaita nesi hapiti karibu, mainzi yamewazunguka kila mahali, wanajiharishia, wanaharisha damu, wana mateso makali, chochote kile wanachotafuta kula hakipiti popote. Wewe umeweza kusimama hata kwa miguu yako hivyo ulivyo, na unatumia uzima ulionao kutenda dhambi, unatumia uzima ulionao kufanya uasherati, unatumia uzima ulionao kuwa na kinyongo, unatumia uzima ulionao kuweka uadui katikati yako na watu, unatumia uzima ulionao kupigana na mkeo, unatumia uzima ulionao kufanya ugomvi. Je, mnamlipa Bwana hivi? Mnamlipa Bwana hivi? Mnamlipa Bwana hivi? Mnamlipa Bwana hivi? Kumbuka jinsi ambavyo alivyokunusuru katika ajali. Umenusurika, wengine wamekufa. Na baada ya kunusurika unamlipa Bwana kwa kulewa. Sasa unavyomlipa Bwana, amefanya vibaya kukupa fedha, anakuuliza amefanya vibaya kukupa pesa? Kwa sababu amekupa pesa, unamlipa kwa kunywa pombe na kuvuta sigara na kuziwasha hizo fedha moto. Je, unamlipa Bwana hivi? Unamlipa Bwana hivi? Alikufa msalabani, akapigiliwa misumari, misumari ya karne ya kwanza ni kama mavyuma vyuma, watu hao majambazi wakubwa, mapandikizi ya maaskari, wakagongomea misumari katika mkono wake kushoto na kulia, na miguu yake ikakunjwa pamoja, ikapigiliwa msumari tena, akachoma mkuki ubavuni ili afe kwa ajili ya dhambi zako. Akateswa mateso makubwa namna hiyo. Na leo unasema unakwenda kanisani wakati unalewa pombe. Ndivyo anavyomlipa Bwana hivyo.
Amefanya nini? Amekupenda upeo hata akatoa maisha yake kwa ajili yako. Kweli unathubutu kutoa nguo zako hivyo kwa mwanaume asiye mkeo, asiye mumeo? Unathubutu kweli kweli? Na Mungu anakuona unavyomhuzunisha kweli kweli. Unamlipa Bwana hivyo? Hana uwezo sasa hivyo kuondoa pumzi yako ghafla. Hana uwezo wa kukufanya upate shida kupumua kwa sekunde sasa hivi. Hana uwezo, hana uwezo. Unamlipa Bwana hivi kweli kwa mema aliyokutendea? Mwanamke, unakuuliza, nimekukosea nini? Nimekutenda nini mpaka unafanya dhambi na kuishi maisha hivyo? Nimekufanyia nini? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Wako watu wengi katika kijiji chako wanahangaika, wanateseka tu, wako hawana hata nguo za kuvaa. Unaweza kuwa na nguo za kuvaa hata ukabadilisha. Mwanamke, nimekukosea nini? Nimekutenda nini? Nimekutenda nini mwanaume? Nimekutenda nini? Unaweza kuwa na vitu umenunua katika nyumba yako, hata unaweza kuwa na kochi hili, unaweza kuwa na viti hivi, unaweza kuwa na hiki na kile, hata una saa mkononi. Wengine wamekuwa hawajui hata watakula nini. Nimekutenda nini? Nimekukosea nini? Nimekutenda nini? Nimekukosea nini? Bwana anaendelea kukuuliza, kwa nini unaishi maisha unayoishi? Unachukuliwa tu na anasa na tamaa za kidunia.